Soma kitabu cha Mathayo. Joel. Mathayo sura 18 verse 19 veta. Na vile vile mtu wa pili Marie Gloria kamata Marko sura 16 verse 16. Na mtu wa tatu Mapenzi Zawadi, kitabu cha Waroma 10 verse 9. Haraka haraka.
Tunasoma habari Mathayo sura 18 shairi 19 hadi 20.
18, 19 hadi 20. Amen.
Kwa jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti.
Amen.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kushika maneno yote niliyowaamuru ninyi.
Amen. Amen.
Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia. Amina.
Marie Gloria Marko sura 16 verse 16.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Anayeamini na kubatizwa anaokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Mapenzi ya Zawadi wa Roma sura 10 verse 9.
Naisoma Waroma sura yake 10 mistari yake ya 9 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utaokolewa.
Tuchapie Yesu mikono na tunapata basi chini. Kamata Biblia yako, tunafundisha. Leo tuko na mafundisho kidogo sana. Hapana mahubiri, na mafundisho. Amen, amen. Tuko nataka kufundisha leo kuhusu agizo. Agizo Yesu analeta waamini wafanye. Watoto ya Mungu wana haki ya kutii agizo la Yesu na kulifanya. Mungu atatu kurenga ndima chuna kuni Mungu Yesu kaja adu koronju ko undi uro konjire ba itere ngale konjire chi konjira chika ko chuchuizia. Mata baba ti je ba ti yao. Itiri ti masiri kusu kiri di ro mana ka ba da mana shi ko da klo. Ni pinza mana jani ne. To ma yi duwa ga idaro ka ti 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 ma go idaro zi. Tunasema agizo Yesu anaacha au analeta kwa waamini, watoto ya Mungu wanaweza kufanya iko mapasho ya kutimiza kwa yule anaamini Yesu Kristo kwa kweli. Amen, amen. Kwa mapasho yetu iko agizo ya Yesu. Alisema muende mufanye wasiamini yote kuwa wanafunzi wake, na mnawabatiza katika maji mengi, na mnawa katika maji mengi na utatu ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ina maana na mkiwafundisha kushika neno yote niliwaeleze washike. Maneno yote niliwaeleza ninyi wanafunzi, mnaona watu wanafika mpya, muwafundishe. Kwa mtu anaokoka anaamini Yesu Kristo, inataka leo juu ya maneno juu ya ubatizo katika maji mengi. Ni sababu gani? Nani alifanya? Na ni lazima Mkristo afanye au hapana? Na maneno ya pili, agizo Yesu analeta kwa sisi wa Kristo, iko mtu anabatizwa ashiriki na meza ya Bwana, akula mwili wa Yesu na akunywe damu ya Yesu. Na ya tatu, ukisha kuamini Yesu Kristo, inataka sasa wewe kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kutoka pale una haki ya kwenda kusema na watu wengine Yesu ni Mungu, alijifanya ndani ya tumbo la Maria kama mtu wa dunia, na akazaliwa na akapata traka. Kutoka pale alienda kuhubiri watu wa dunia mzima, aliwahubiri na wenye aliwakuta wana Nini Yesu aliwahubiri na anasema mtahubiri habari ya mbinguni, habari ya mbinguni. Kwa mtu kufika mbinguni nataka ye afike kwangu, akiniamini ndiyo anapata njia kukaribia Baba yangu. Bila mimi hakuna mtu atakayeona Mungu. Kusema Yesu anasema yeye ndiye mpatanishi kati ya mtu na Mungu. Yeye ndiye njia, yeye ndiye mlango wa kuingia mtu karibu na Mungu. Sema amen. Alors mambo ile ile kwa lazima kwa wewe mtu anaokoka. Sababu anasema ya kwanza mtu anabatizwa katika maji mengi. Ubatizo ni mtu anazama ndani ya Yesu Kristo, na ile anazama Yesu ndani yake na yeye ndani ya Yesu, na kisha anaenda kuonesha ile imani ya kweli mbele ya watu yote, wanamuzika ndani ya kaburi ya Yesu. Ubatizo tutaongea leo juu ya neno mbili. Kama agizo la Yesu iko mtu abatizwa na kula meza ya Bwana na pokea Roho Mtakatifu naenda kuhubiri habari njema. Leo tuko na maneno mbili tu ya lazima sana: ubatizo katika maji mengi, na vile vile sharti mtu ashiriki na meza ya Bwana. Haleluya. Tunakamata siku maneno mbili sababu wakati sipana nyingi, tuna wakati chache. Masifuro kana bongo waro na kubatizo le papa tete ilikoti na shiriki meza Bwana. Ezi mana ubatizo baro ardo ni wale bila ngalo la mara inzi ni bai ba ba tena ni duro. O pa le ba la ni pa ba la duro. Oh. Ala tunasema ya kwamba Yesu anaagiza kwa wote watakayomwamini. Alikufa kwa ajili ya dhambi yake na damu yake ilimwagika kwa usamehe wa dhambi yake, na Yesu ana mamlaka ya kufikisha wewe karibu na Mungu, na kupitia Yesu Mungu anahesabu mwenye dhambi kuwa haki. Ukisha kuamini, lazima unaingia ndani ya maji mengi, si maji ya kichwa, si maji ya kichwa. Mtu hapana zikaka ye baacha kichwa juu, baatia baingisha kichwa ndani ya udongo na mguu yake na mwili mzima ilikuwa nje. Mimi nawaza maiti namna hiyo utakuta pale maizi na nyama ya pori na embwa na nguruwe iko na bila taboko ikaya jote na kukula aina yote ya mfupa na nyama ya mwili mzima. Vivyo hivyo watu walidanganywa na walidanganya Wakristo wengi leo wanakufa na dhambi sababu hawajui kwamba Yesu alikufa na alama ya kufa iko nini. Ubatizo katika maji mengi. Biblia inasema Yesu alipata wakati alikuwa akihubiri habari njema. Alianza kwa Wayuda kwa miaka 12. Kisha yeye kuanza kukamilisha utumishi yake, ilitaka ile ingie kwanza katika maji mengi. Alikuta Yohani kwa ubiri na Yohani watu kuna mpendea kwa Yordani kuenda kubatiza. Na Yesu Yohani vile alikuwa anatangaza kuna mtu mmoja atakuja. Atakuja mwana kondoo ya Mungu. Yeye akikuja na yeye atakufa na damu yake ndio itaokoa dunia mzima. Alikuwa upili wa watu. Yohana alikuwa mwenyewe anatayarisha roho ya watu kwa kupokea Yesu. Yesu akafika akasema, Yohana, ninapenda vile kubatizwa na wewe. Unibatize sasa hapa. Wewe sema je, niko na upili wewe je kuna uzima. Nipa na uzima. Na wewe je mmoja atakufa na damu yako njoo iko na uwezo kusamehe dhambi ya watu, kuondosha watu kutoka mikono ya adui shetani. Sasa nikiweka mikono juu yako itakuwa je? Kwa nini Yohana alianza kubatizwa? Sababu alikuwa mtu Mungu alimtuma. Alipata Roho Mtakatifu ndani ya tumbo ya mama yake. Mama yake Elizabeth alipata Roho Mtakatifu ndani yake. Biblia inasema yeye ni mkubwa. Katikati ya wale walikuwa wanahubiri habari njema, ilikuwa watu wenyewe wapata Roho Mtakatifu. Na mtu akipenda kubatizwa, usiache mtu asiye na Roho Mtakatifu kuweka mikono juu yako. Kuweka mikono asikuingize katika maji, hata unaleta maji uone kama yeye Pokea ruhusa kwa Mungu. Mtu asiye na Roho Mtakatifu hata anavaa kona, hata anavaa kostimu, hata anavaa nguo nyeupe, yeye hana haki ya kuleta we, kwa sababu yeye kwa mtu nyama. Wakati Yesu anauliza na kusihi Yohana kumbatiza, Biblia inasema Yohana alikataa. Yesu anasema imekuwa kwetu tutimiza kila haki ya Mungu. Inatupasha kutimiza kila haki ya Mungu. Mungu kuhesabu mtu haki iko yeye anafahamu uwezo ya kazi ya msalaba kwa ajili yake. Anaamini Yesu, dhambi inasamehewa. Kutoka pale ameisha kusamehewa. Kutoka pale Mungu anahesabu mtu wakati anaingia ndani ya maji mengi. Imani ya mtu inahakikishwa na ubatizo katika maji mengi. Imani na kuamini Yesu kwa kweli inahakikishwa, inafuatana na ubatizo katika maji mengi. Wakati Yesu aliposema inatupasha kutimiza kile haki ya Mungu, Yohana akasema kweli, akambatiza katika maji mengi na maji ikamzamisha, na kutoka pale akatoka. Biblia inasema Mungu akasema na Yohana na Yesu na Yohana, pardon, huyu unambatiza kwa mwana wangu, ninafurahia kwa ajili ya matendo ya imani yake. Matendo yake inamshuhudia kweli ya kwamba anataka wote watakayemwamini wafuata ile matendo. Yesu peke aliingia ndani ya maji na alikuwa Mungu hakuhakikisha ya kwamba wote watakayemwamini wana haki ya kuingia katika maji mengi, kwa sababu ndani ya maji hiyo ndio haki mtu anahesabu mtu mbele ya Mungu, kisha dhambi yake imesamehewa. Kisha dhambi yake inasamehewa, Mungu anaona ya kwamba inataka yeye ingie ndani ya maji mengi. Imetupasha kutimiza kila haki. Hapo kuna watu wengi wanafika kwa Yesu lakini wanaogopa ubatizo katika maji mengi. Mtu akipata ubatizo katika maji mengi au akijitayarisha au akipata, adui shetani anakuaga na roho kutuma ndani ya watu, pengine jamaa, pengine dini, pengine rafiki, na wanatunga maneno ya kutisha we usibatizwa katika maji mengi, hivi ndio imani yako isishuhudiwa mbele ya watu. Yesu alibatizwa mbele ya watu wote, walijua kwamba yeye ametimiza haki ya Mungu, na sauti ikafika ikasikilika, watu wote walisikia. Ubatizo uko naenda pata sema, na hata wakikatala wajue kwa roho ya kumpinga Kristo je kunazuiza usipate ubatizo. Amini tu, sababu mtu hawezi fika mbinguni kama yeye asipoamini Yesu na asipate ubatizo katika maji mengi, yeye hawezi ingia, sababu inataka yeye timiza haki ya Mungu yenye Yesu alitimiza. Sema amen. Mtu akiokoka ni tu anakiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ya maisha yake. Anakiri Yesu kwa kinywa yake, inahakikisha ya kwamba ye anaamini Yesu kutoka roho, na kinywa yake inasema. Biblia inasema kama ukikiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ya maisha yako na kubatizwa utaokolewa. Kitabu cha Yohana Marko sura 16:16, Yesu anasema anayeamini na kubatizwa, asiamini na anakataa ubatizo hataokoka. Unaamini Yesu na unasema bila alama ubatizo wewe pana okoka. Unasema ninaamini Yesu na sitapata ubatizo. Hapana. Ile mambo mbili iko karibu karibu inafuatana na imani ya mwenyewe anaamini Yesu. Anasema anayeamini Yesu Kristo na kubatizwa anaokoka, na asiamini na bila kubatizwa.
Atahukumiwa. Mambo mbili ile yuko mbele ya watu wa dunia. Na wakati mambo mbili iko mbele ya watu wa dunia, mmefika hapa sababu ya kutimiza kila haki ya Mungu. Hakuna ndani ya kanisa la Yesu Kristo mtu ataikala asipobatizwa, na asipobatizwa anasema nimebatizwa. Kuwa wakati ilikuwa ile kwa uongo tu, kwa sababu ubatizo ya kweli mtu anabatizwa katika maji mengi ya alama ya kufa ya Yesu Kristo na kuzikwa kwake. Alikufa msalabani na amezikwa, amefufuka. Vivyo hivyo wale wanaamini Yesu wamesulubisha maisha yao zamani, maisha yao zamani, wamekubali kutesekana na Yesu kwa msalaba kwa ajili ya dhambi. Wanasema mimi huwezi fanya dhambi, mimi nakamata hatua kwa dhambi pale mbele ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anahesabu wewe mwenye haki, na mbele ya shetani umekufa. Umekufa sababu wewe panapenda kuitika kutenda matendo ya shetani. Sasa kwa lazima uingie katika maji mengi. Na ubatizo mtu anapata kwa utatu ya Mungu ni kusema mmoja kwa jina la Baba, iko Baba ndio ni muumbaji ya vitu vyote vinaonekana visionekana, yeye peke ni Baba. Ya pili, kubatizwa kwa jina la Mwana ni kusema huyo Mungu Baba akajifanya kuwa mtu, anaingia ndani ya tumbo la Maria na akazaliwa kama mtu, na alifika kwa umri ya miaka 13 na akakufa na kwa msalaba, na damu ikatoka katika mwili wake kwa ajili ya wenye dhambi. Unaamini Yesu iko mkombozi wangu kwa kweli, amenikomboa, amenitosha kutoka mauti, ameniingisha kwa uzima wa milele. Sasa mimi siko mtu wa zamani, mimi niko mtu mpya. Biblia inasema kama tukiwa ndani ya Yesu Kristo tuko kiumbe kipya, ile ya zamani tulisulubishwa juu ya msalaba. Unaamini Yesu mkombozi, unaamini, unakiri, unaamini nimesamehewa kwa kweli. Na ule Yesu wakati anasamehe we, anaongoza we mbinguni, na kutoka pale una jina kwa kitabu cha uzima, na kutoka pale unalindwa na nguvu ya Mungu. Ile ndio kusema wenyewe munaamini Yesu, kwa sababu kwa njia yake ndio Mungu yuko anachunga mtu, kwa njia yake ndio Mungu anatuma majeshi malaika kuchunga mtu. Ya tatu, kwa jina la Roho Mtakatifu ni kusema sasa una haki ya kupokea nguvu enyewe ni kufufua Yesu kutoka wafu. Unaamini sasa, inabakia ni pokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema kitabu ya Matendo sura 1 verse 8, kwa wanafunzi, kwa wewe mtapokea nguvu. Wakati mnapokea nguvu, mtapokea Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu, na mtakuwa washuhuda yangu kutoka hapa kwa nyumba yako, kwa kate yako, kwa eneo mzima, unaenda kutetea Yesu na nguvu ile. Mtu asiyepokea kwanza Roho Mtakatifu hana sehemu ya kusimama kwa kutaja Yesu mbele ya watu. Huwezi upili. Wewe upili ni roho ya mtu na wewe pana na roho ya Mungu. Wewe upili mtu atoke roho shetani atoke ndani yake, na wewe utatokesha ile shetani kwa uwezo gani? Si pana ndani ya kanisa la timu. Wengine wanasema mlipokea Roho Mtakatifu siku mlipoamini Yesu. Hapana. Ile mambo tatu iko mbalimbali, Mkristo yote inataka ifike kwa lengo ya kupokea uwezo ya Roho Mtakatifu. Ya kwanza ubatizo, ya pili ana batizo katika maji mengi, ya tatu Roho Mtakatifu. Kutoka pale ndio unastahili kuwa diakono, portier, mwimbaji. Kila kazi Mungu anakuza takatifu, nataka wewe kuwa na roho, uwezo ile hivi ndio sukuma wewe fanya kazi ya Mungu na bidii, hivi ndio wapata mwalimu ya kukufundisha hivi usione hatari ya dhambi. Ukipenda kukuza kidari, fika kwa lengo la kuamini Yesu, ubatizo katika maji mengi, ubatizo na kisha pale unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mtu ana Roho Mtakatifu hatafanya dhambi na kusudi. Roho ya Mungu anamkumbusha. Biblia inasema Roho ile atahakikisha ninyi juu ya maneno ya dhambi. Ataeleza na wewe na kuonesha Uzito ya dhambi yenyewe unafanya au kwa siri au kwa wazi, huwezi pata salama. Na leo ndani ya kanisa la Yesu Kristo kuna watu wengine wanajiima, wanajizuiza, wanakataa kufika kwa lengo ile, ndio wanafanya dhambi na Mungu anawajua. Wanajificha na dhambi. Sababu hapana nguvu ya kuweza, hapana nguvu ya kuweza. Mtu akifika kwa lengo la Roho Mtakatifu ana uwezo na kuombea wagonjwa, kufukuza mapepo, na vile vile ana uwezo ya kuhubiri watu wengine na wataokoka. Biblia inasema wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu na walipata nguvu, na nguvu hiyo walisukuma wahubiri habari njema bila hoga, bila shaka, sababu walikuwa na uwezo mwingine kuwasukuma. Shetani vile anatumizaka watu ila na uwezo, anakuja na hewa, anavuta na hewa, anatukana ovyo, anafanya makelele ukali ovyo. Ile mtu nini kunafanya yeye pana pata haya, sababu kwa uwezo mwingine ndio kunamsukuma afanya hivi. Sasa nyinyi wa Kristo hamwezi kubaki kama wayatima wasio na Mungu. Mungu anasema watoto wake wana haki ya kupokea Roho Mtakatifu, na kutoka pale mna uwezo ya kuwasukuma kufanya mema. Na mtu akipokea Roho Mtakatifu inamsukuma afanye mazuri tu kwa Mungu, na wakati akifanya dhambi ya dhamiri yake au ya roho yake inamkumbusha mwenyewe. Mtu hataishi na dhambi ya uwazi leo na Roho Mtakatifu. Na wengi za leo Wakristo wanakataa Roho Mtakatifu kama iko mwalimu na kuwafundisha, kuwaongoza, kuwafunua kila maisha yao. Hapana penda, wanapenda waishi tu kama Wakristo wa dini fulani, basi walipotoka ilikuwa hivi. Hapa kuna hatua ya kupokea Yesu na ubatizo katika maji mengi, na kutoka pale unashiriki na unashiriki meza ya Bwana, unapokea Roho Mtakatifu na unahubiri habari njema. Amen, amen. Amen, amen. Na ile mambo iko katika imani. Kuamini Yesu ni kwa imani. Kubatizwa ni alama ya kukufa na Yesu na kuzikwa na yeye na kufufuka na yeye, unaonyesha kwa alama ya kitendo ya ubatizo. Ubatizo mtu pana pataka mara mbili. Ya kwanza ulifanya error kubwa sana na ulifanya zero mbele ya Mungu. Ile ya maji kichwa ulifanya error kwa kutokufundishana mzuri na utubu. Na ya pili, ubatizo katika maji mengi wapana yataka kwa jina la Yesu peke yake. Kwa wazi utatu ya Mungu inataka wataja, ndio Yesu ni Mungu, lakini ubatizo unasema utatu ya Mungu ijulikana, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ubatizo ya maji mengi na mtu anapokea Roho Mtakatifu kwa kuhubiri habari njema, kufanya kazi ya Mungu. Kila kazi takatifu mtu anafanya, kisha anajua nimefika kwa lengo la kutimiza yenyewe itanihesabu mbele ya Mungu mwenye haki. Leo kanisa la Yesu inachafuka na dhambi sababu hawajui utaratibu ya kanisa la Yesu iko je. Me utaratibu iko. Mtu anapenda kuwa portier, diakono, mwimbaji au kazi fulani, kwanza anafika kwa lengo ile ndio anakuwa mtu anapenda kukuza, kufanya kazi ya Mungu. Imani ishuhudie na watu yote wajue kwamba huyu ameokoka na huyu amepata ubatizo alama, na huyu mtu amepata Roho Mtakatifu, na sasa ana haki ya kuendelesha habari njema na anashiriki kila mara na meza ya Bwana. Biblia inasema kitabu cha Waroma sura 6 verse yake ya kwanza mpaka fika 5. Kama mlikufa na Yesu Kristo na kusulubisha mtu wa zamani kwa msalaba, vivyo hivyo mnakufa na ndani ya Yesu na mtafufuka, na vile vile mnaanza maisha mpya. Tuliwaita ninyi leo sababu ya kupata kushiriki na meza ya Bwana, ili kila mtu ajue ya kwamba niko naishi hapa bila kupata meza ya Bwana, naishi hapa bila mtu kubatizwa katika maji mengi, naishi hapa bila kuhubiri habari njema, ni sababu wewe Kujua na kutokujua inapeleka mtu kwa upotevu. Na kama unajua, tunataka watu wote wafike kwa ile lengo kwa kupata imani ya Yesu na pamoja na kubatizwa pamoja na meza ya Bwana na pamoja na Roho Mtakatifu, na nyinyi wote muende kuhubiri habari njema. Amen, amen. Si wote tuhubiri habari njema. Mtu ana Roho Mtakatifu ataimba nyimbo yetu anatukuza Mungu na inaguza roho ya wenye wanasikia, inawageuza na wabadilisha, sababu inatoka juu ya nguvu ya Mungu. Mtu asiye na Roho Mtakatifu atahubiri nini? Atafundisha nini? Ataimba nini? Wewe unaimba kama ndege hajui ya maana yake. Wewe unaimba kama fia ya iko na maji na ria ndio mingi. Ukiona ndani yake hakuna kitu inaweza kumsukuma afanye mema. Wengine watu wanahubiri, wanaimba, wanafanya kila kitendo kwa formula, lakini wanaacha ukweli ya Mungu. Ukweli ya Mungu wanaacha. Ukweli, kuonesha watu ukweli ya Mungu wanaacha. Inatia Wakristo wengi za kanisa mbalimbali wanachanga ile mafundisho ya Yesu na dhambi, inarudisha jina ya kanisa inakuwa dini fulani, machanganyiko. Mungu alituita hapa tufike, tuendelee ndani ya maneno ya kweli na kweli ipate kukufungua. Kama ulikuwa na shaka, ulikuwa na woga, ulikuwa na kizuiza, wewe jua kwamba hata niko nikaa hivi hapa, mimi Mungu nataka nibadilike, nikamata hatua mpya, niendelea hivi nifika lengo ya ukamilifu. Sema nini? Ubatizo iko lazima, iko jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu na kuonesha kwa watu wa dunia wajue huyu mtu amebadilika. Na mtu akibatizwa kwa kweli ana vita ya shetani kuhusu ubatizo, ni kusema anajiamua, sitafanya dhambi, ninaamini Yesu kwa kweli na damu ya Yesu imenisamehe, sasa sitarudilia ndani ya dhambi. Na wakati mtu anajiamua kwa kweli, adui anaona yeye pana mtu ya kwetu, yeye mtu anatoka katikati yetu, yeye yuko mungaji wa mbinguni na ana uzima ya Mungu ndani yake. Inataka sasa vita ikuwa juu yako. Ndio leo watu wengi wanavitanishwa na jamaa na marafiki na watoto na waume na wanawake, yote wanasema unakorokana. Iko hivi jo, wewe sema unakorokana. Na kama ukisema unakorokana, Biblia inasema wewe furahi sana. Wakikutukana wewe furahi sana. Wakikuchamba furahi sana, sababu pale jo uko na Yesu. Leo siku ya kuondosha oga, kuondosha shaka ya kuishi na kanisa bila kutimiza ukweli ya Mungu, kutoka ndani ya hali ya zamani, kuonesha kwamba nimeokoka, niko na Yesu na nina haki ya kushiriki na meza ya Bwana. Biblia inasema kwa historia ya Wakristo ya kwanza, Biblia inasema kwanza Yesu peke alibatizwa katika maji mengi, na yeye vile alibatizwa, Yesu alibatizwa katika maji ya Yordani, maji mkubwa yenye inatiririka. Na kisha Yesu alibatiza watu kwa maji Ainoni, karibu na mji wa Salemu. Alikuwa anabatiza watu pamoja na Yohana. Walibatiza watu. Na Biblia inasema kisha Yesu akabatiza watu kwa Yudea. Biblia inasema mwenye anabatizwa katika maji mengi hatahukumiwa, sababu ameamini Yesu kwa kweli na anaonyesha alama imani yake mbele ya watu wote. Hawezi enda kwa moto, hana hukumu, sababu ametimiza yale Yesu alisema imetupasa kutimiza kila haki. Na ubatizo haiko na condition, haiko na mapasho ya kutimiza. Filipo, Biblia inasema alibatizwa mtowashi wa Ethiopia. Mtowashi kwa sura yenye alikuwa anachunga mali ya Mfalme ya Ethiopia alikuwa na gari yake, motokari yake, anaenda kuabudu Mungu kwa Yerusalemu. Wakati anapitia kwa Ethiopia, akapata Biblia na kusoma juu ya mtu mmoja. Anasimama katika njia, anaanza kusoma na kwamba mtu mmoja alikubali wachinja ye na kujibu, alinyamaza, walimkamata kama kondoo. Na yeye yuko mwenye alikubaliwa na Mungu, kupitia Yesu dhambi ya watu itasamehewa. Wakati tuko nasoma ile verse, kulikuwa Filipo evangeliste anafika pale, anauliza ile verse unasoma, eske unafahamu? Biblia inasema yeye akasema, nani nitafahamu je kama mtu hawezi kuni tafsiri vizuri? Eleza na mimi. Yesu Filipo akasema ile huko nasoma iko juu ya Yesu mwenye walimuua, alimsulubisha, akujibu, alinyamaza kimya, na yeye yuko mwenye anakuja kukomboa dunia mzima, na ukiamini yeye peke yake dhambi inasamehewa na uko na haki kwenda mbinguni. Akasema sasa ingia karibu yangu ndani mtu gani? Wakaanza safari pamoja pamoja kwenda kwa Ethiopia. Na wakati ule mtowashi alifika juu ya maji, akasema sasa Filipo, nini itanizuiza nisiingie katika maji nisibatizwa? Sababu nimeamini yule Yesu alikufa kwa ajili ya mwenye dhambi, na kupitia Yesu Mungu anahesabu watu haki, na Yesu Mungu anamtuma kusamehe dhambi ya watu. Ninataka sasa nionyeshe imani yangu sasa mara moja juu ya maji. Akasimamisha nani? Filipo. Filipo akamwisha katika maji bila condition, bila meli, bila katika meno. Ubatizo iko alama ya kweli kutoka roho yako, unajiamua, mimi siwezi kwenda kwa moto, nataka nienda mbinguni. Unakamata hatua leo, decision kutoka roho yangu nikiwa kwa Yesu. Wewe pana condition kuweka wewe kwenda lima shamba ya mtu fulani. Wewe pana na sheria nyingine, kwa sababu Yesu anasema niliwapatia bure, mlete bila na mimi. Mleta kuku, nguo, nyama, faranga, muleta bure. Evangeliste alileta ubatizo kwa ule mtu bila condition. Kwa hiyo kama ubatizo iko agizo la Yesu ni kwa ajili ya wote. Sasa wajua tofauti ya watu wa leo wanabatiza watu kwa jina la Yesu zero, wanaleta ubatizo kwa kichwa zero. Na kichwa kama unafika hapa leo, tukifika hapa tunaenda kwa maji haraka haraka sana. Kama Biblia inasema kitabu cha Yuda, tunyang'anye watu kutoka moto, kwa sababu moto iko na ngoja watu kuwameza. Nani?
Amen. Unaona mama mwenye alisimama pale, mama ya Pengetu au Daniel Ronald. Mama ule alifika na yuko na ugonjwa nguvu, jamaa na mkataa, kartie na mkataa, na wakati alipofika akamkuta hapa, anasema hivi, yeko nafika kama Yesu ndio atamponya, yeko kwa yote. Silikuwa siku jale mbunji mama. Na kutoka pale yeko tayari kwa kila kitu. Yeye anasema watu yote walisha watu wanamuona mbali. Nikasema anasema hajakula desk kama siku mwezi kama juma moja na kitu, hajalala. Depuis alizika mama yake alikuwa na ugonjwa kale na hakulaka. Alors alisema kutoka kwa sasa kama Yesu amponya yeko kwa yote. Na hata mama alipona tu mara moja wakati alienda toka hapa, sema kama utakula unanipigia. Nilipofika kwa nyumba akapiga yele nimekula. Akasema yuko tayari.
Kwa mambo ya pale. Soma kitabu ya Yuda sura yake 1 verset 23. Tusome kwanza. Si pale wakati kuacha mtu aende kwa moto. Tuna wakati kidogo ya kusema na wewe, na ukiamini kwa kweli tunapeleka wewe hata saa ngapi, mvua, usiku, baridi, wakati yote wewe ingia ndani ya maji mengi. Yuda sura 1 verset 23.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine okoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Wengine wanyang'anya mbio kutoka moto, sababu akikufa bila ubatizo, akikufa bila kuamini Yesu na bila kubatizwa, anaenda kwa moto.
Na wengine hurumieni kwa oga.
Kuna watu wanaoga ya ubatizo, wahurumie mpaka ikifika eneo la ubatizo, hata safari hiyo. Amen, amen. Kandida ya kwanza wewe. Watu wawili mwelekee mikono wako, tuko na harakisha we mbele ya serikali. Tuko na harakisha we ili adui waogope we. Mtu anaamini Yesu na kubatizwa, shetani anamuogopa sababu anajua ameingia ndani ya Yesu. Sasa tutamtosha je? Tutamgusa je? Sababu security yake iko total na Mungu. Mtu asiyeamini Yesu anakataa ubatizo, anaenda kuhukumu. Sasa hukumu yake iko namna gani? Adui wanaona yeye nyama. Wanamshika wakati yote, wananyang'anya roho yake wakati yote. Na wewe ikiisha kwenda wewe na Mungu na wewe unajua mshirika ya hapa ya LGS umewahi sikia jua nafika roho yako unaenda kuhukumu. Na hukumu yako haiko. Mungu pana kubali ahukumu mtu. Mungu pana kubali ahukumu wewe. Umeona napenda kuhukumiwa sababu unapendana na mwenyeko muasi shetani ndio unapenda kuishi na yeye ukataza Yesu. Alafu unaenda kwa moto, na wakati tunafika hapa tutainyakua we, tutakamata we, na kuna nguvu mbele ya Mungu we pona. Hey. Au nitie mikono juu, tuko naendelea tu. Kama mnapenda kweli tuwaokoa nyinyi kutoka mikono ya adui, itika pale Yesu alisema muende mkafanya na muwabatize katika utatu ya Mungu. Yesu anasema, na alama ile ndio iko nyuma ya Yesu anasema alama ya kuamini Yesu ni ubatizo. Wote wanapenda ubatizo, utapita hapa. Mbele nienda kukunywa hata usiku, wewe ingia kwanza kwa maji. Mbele nienda kwa kama Mungu anataka kukunywa. Nenda mzima. Ndio siku hapa. Mimi acha wewe na mimi kusikia hii yeye anakuja kwa serikali, kwa saki ya maiti. Itakuwa furaha yangu. Iko furaha yangu. Biblia inasema hivi. Mtu anaamini Yesu na kubatizwa ataokolewa. Na vile vile kutoka anaamini Yesu na kubatizwa yuko na haki. Mbinguni iko yeye yake, ana haki ya kuingia kwa sababu ameingia ndani ya Yesu, Yesu ndani yake, anajichanga na Yesu pamoja, yuko mwenyeji wa mbinguni. Fanya bila sema inataka wewe uishi maisha ya kuua. Kuua matendo ya zamani. Wewe ua. Kitabu cha Wakolosai, soma mbio mbio shule. Anasema uweni viungo vyenu vilivyo duniani. Mtu anaisha kufika kwa Yesu iko lazima yeua. Wakolosai sura yake yafanya nguvu asirudie ndani ya dhambi. Kolosai sura 3 mstari ngapi? 5. Soma mbio mbio.
Kwa jina la Yesu. Basi uweni viungo vyenu vilivyo duniani: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mafikiri mabaya na kutamani, ndiyo kuabudu sanamu.
Unasikia?
Amen.
Wewe unaisha kufika kwa Yesu, fanya nguvu juu ya mambo yao unaijua. Wewe sikia maneno juu ya dhambi fulani, usipenda dhambi, wewe ishi ndani yake, sababu umetoka ndani ya mauti, wewe ingia kwa moto tena, wewe unapata ushindi, usindisha ushindi wako kuwa kushindwa. Usindisha kushinda yako kuwa mwenye kushindwa. Leo watu wanashindwa sababu ya kuchunga siri ya maisha yao yenye Mungu anawajua naye, si pana jua. Tunaona wewe Mkristo mzuri, anang'ara, anatoaga, anashiriki na sisi, maisha yake iko na siri.
Anasema uweni, uwe, we ua, we ua. Mwili yako unapeleka kwa dhambi. Zuiza macho yako, zuiza ulimi yako, zuiza miguu yako. Kila mwili yako unapeleka we fanya dhambi, we ua. Maisha hapana juu ya ndani ya dhambi. Ndani ya dhambi ni kukufa. Ndani ya dhambi ni kufa. Dhambi inapeleka mtu kuua ye kiroho na kuua ye kimwili. Dhambi inaweza kuleta we unatengana na Mungu, na Mungu anaona wewe kwa adui yake, na ukikufa unaenda kwa moto nyuma ya shetani. Uwa na si bado yua. Kama decision weka jikataza na yenye walikuwa nafanyaka na ijulikana mbele ya watu, huyu mtu amekutana na Yesu, sasa tunaona yeye amebadilika, yeye para kwa mwenye kushiriki na si. Kwa sababu muko nuru kwa wasiamini, muko vile vile nuru na taa kwa wasiamini, waone matendo mazuri, watukuze Mungu. Kwa ajili yako watu wanaweza kutukuza Mungu kweli. Huyu alikuwa musharati, mzinifu, alikuwa naishi na chini ya bwana mbili tatu, au alikuwa na bwana wake mbili tatu, na sasa anajiamua, anaachana wazi. Alikuwa anakunya maarufu, kuvuta bangi, kila mambo alikuwa anafanya, alikuwa anakombaraka ukali, kila mambo alikuwa anafanya anabadilisha. Ni kusema, anasema sitafanya. Kuamini Yesu ni kubadilika na kuachana na kitendo ya giza na katikati ya Wakristo, katikati ya jamaa, mbele ya Bwana, mbele ya mwanamke, mbele ya watoto, jamaa yote wajue kwamba huyu amekutana na Yesu. Kuamini Yesu ni kubadilika. Yesu ni unako iro ni roho ye wono wana nja puru. Ngani si mashaika. Ndiye Mkristo yuko zaba, ndiye Mkristo nisina, Mkristo shija jiba, barabara jo, ndiye Mkristo kule zama churi Yesu kachuni kumbate. Ni Yesu ichuri vi ni kunangana ni tiro na ni decision do ne do na Yesu Europa gugu na lukarani ni kumakani ni buni masakicho ni truko na chere jiro ni si pastor ngana madeko ma lo jinsi ma banzi pastor nzi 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 ba pa ke iro ke ya ne le vi Mungu nzi ati cherdi kwa chersa ba ni chulori Mungu chersa na ko wa pa ka ni je ko zo lakini hizo zo garo ni chero zidi adira ni jo buru Reo ni cherji chuni chu Yesu ni do na ke woni do na ko ti Yesu kina ji ke musa ba jo ko ni ba le be ni cha musa ba jo na to ni ti na ga ni ko misumari la ni jo ka ni o e ba ni ka o e ba Raini poi ma go chero magari ro ma chu reji poi o ku ka wa pastor ale rusi mzuri poi di kuna babaro a du ke so vi ni lo ma zargo ni ka ji chenga ro nzaru ko zi atini pari. Shetani anajua mzuri imani yako. Hatupendi Wakristo waenda kwa moto. Hatupendi Wakristo waguzwe na adui. Me weka jiua kwa sababu unapenda kuishi na muuaji. Unaanza kuuliza kwa nini Mkristo anakufa? Yeye anakufa sababu alikuwa anaishi na siri. Roho yake hakukuwa na Mungu. Apate zama ndani ya Yesu. Adui anafika na mshika. Nyinyi mmepona kwa njia ya kuamini Yesu. Sasa mjichunge na muendelee na usafi wa roho ili uendelee katika ushindi ya kila mara. Ushindi yenu ijulikane na itapeleka watu wengine wanaona nyinyi mna shida shetani na wanaweza kuamini Yesu kwa njia ya matendo yenu yanabadilika kwa kweli. Mtu akiishi na siri na tukimjua hata imba watu wa Shuza, watu wa Liji, watu wa Liza, watu ya Pwani, watu ya sehemu ya barabara, watu ya sehemu ya wapi, Yote mchunge roho yenu. Tunafika juu ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana iko agizo la pili. Yesu anasema kila mara mnapokutana, kila mara mnapokutana, nikumbuke. Basi wote mnakutana, mnakumbuka mapendo ya Mungu kwako kupitia Yesu Kristo. Mnakumbuka mateso Yesu kutoka saa 3 asubuhi hadi saa 9. Alikufa, pia kukufa alitesekana kusikia uchungu ya msalaba na kujibu, alinyamaza mpaka anaingia kwa kaburi. Mambo ile iko kwa ajili yako. Kama kweli unatambua ile damu kutoka ilitoka, haikuwa jasho, ilikuwa mwili yake ilipata mshipa, na mshipa ndio iliweza kutoa damu. Biblia inasema mkumbuke kufa yangu kwa ajili yenu, mnakumbuka damu yangu kwa ajili yenu, mnakumbuka, mnatoka toka yote, mimi najua, mimi naona yote, kutoka toka tu, munikumbuke, munikumbuke mambo mbili, damu na maji ilitoka kwa mbavu yake na iliteseka kwa ajili yako. Iko lazima mnashiriki, mnakumbuka. Na Biblia inasema wakati Waisraeli walipokuwa na Yesu, wanafunzi walikula mara fete ya Pasaka, wakakula chakula, kisha Yesu akasema sitakunywa nanyi ile maji ya matunda mpaka tutakapokutana kwa karamu kwa kule mbinguni. Alileta na wanafunzi mjue kwamba kila mara mnapokutana nyuma yangu mnikumbuke. Iko lazima kwa huyu Mkristo kunaisha kufika leo ya kubatizwa katika maji mengi, unashiriki na meza ya Bwana. Lazima meza ya Bwana wewe shiriki naye. Biblia inasema mwili wangu ni chakula cha uzima na damu yangu ni vile chakula cha uzima. Na mtu akishiriki na mie kupitia damu na maji ana uzima, na nitamfufua siku za mwisho. Mungu anapokea meza ya Bwana na kupokea damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Iko alama yako na uzima ya Yesu. Ana uzima ndani yake. Nataka yeye kupokea vile vile ile alama ya Yesu alifanya kwa ajili yake, apokee na furaha. Na Yesu anasema mtu yule nitamfufua siku za mwisho. Mwenye anashiriki na meza ya Bwana ni kusema anajua mimi niko na uzima mpya, uzima ya milele nimepokea. Sasa niko naenda mbinguni, niko nangoja safari ya mbinguni. Biblia inasema hata akikufa, Yesu anasema nitamfufua. Na usiposhiriki na meza ya Bwana, wewe kuna maneno mengine yenye inaua uzima yako. Alama ya kukimbia meza ya Bwana kusema unakimbia, wewe unatambua uzima, pana uzima Yesu ndani yako. Kama mwenye uzima nataka yeye shiriki na mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Uzima ya Mungu mnapokea kwa imani. Sasa nataka ile matendo ya kuonyesha mimi niko na uzima Yesu, wewe shiriki na meza ya Bwana na wewe shiriki na mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Na ukikataa, sema unakataa na safari ya mbinguni. Ukikataza kushiriki na meza ya Bwana, unakataza nisiweze enda mbinguni, hata nikufe na watu wengine niko kule nitaenda nao kwa moto pamoja. Sasa wakati wako unasema hata moto iko tutaenda, wewe pale wewe ndani ya moto kuna hatari nyingine. Biblia inasema ndani ya moto Mungu anaweka funza kwa ajili ya wote wanakataza meza ya Bwana, wanasema hawatabatizwa, hawataamini Yesu, wanakataza meza ya Bwana, wakikufa hawataona ufufuko ya uzima milele, na wanangoja ufufuko ya hukumu. Na wakiongoja ufufuko ya hukumu, Biblia inasema siku hiyo itakuwa mateso kubwa, sababu ile funza inaingia ndani ya mwili yako, itaenda luma we kuliko moto. Moto ukali ya moto vile inachoma we, na funza vile inakula we, itakuwa mateso yenye ndani yake hakuna mtu kukuponesha.
Kwa nguvu wewe situbu. Uko maneno makali inakufunga ili usitubu, wewe ishi tu. Kila mwezi tunakutana hapa mbele za Bwana, na wewe ishi tu mwenye anakimbia mbele za Bwana. Wandugu. Alama iko wazi. Unakimbia, unakataza mbele za Bwana, ni kusema unapenda kwenda kwa moto. Wewe tu unakubali moto. Haiko Mungu anasema uende kwa moto, unakataza kuamini mwana pekee ya Mungu na unakataza kutoka ndani ya dhambi. Wewe unapenda kwenda kwa moto na Mungu pana kubali moto. Kuna watu wengine watafufuka kwa uzima milele. Kuna watu wengine watafufuka kwa hukumu ya milele. Lakini haiko wewe. Kwa wapagano mnapona, mnaamini Yesu. Mezani kidogo kidogo yenyewe uko naye hapa, tubu. Sema na Mungu akusamehe. Sema na Mungu akusamehe. Kuliko wewe ishi na dhambi sababu mambo yako mbili. Yesu kurudia hawezi sikia baragumu. Yesu akifika na kupiga baragumu, wewe sikia baragumu. Ya pili, kufa ikikamata wewe leo au kesho, wewe tu droit unaenda kwa kungoja moto kule kwa Hadesi. Unaenda kwa mangojeo ya moto sababu wewe kataa kukuwa na Yesu. Wewe kataa kuishi na uzima. Wewe kataa kuonyesha imani yako wazi wazi. Wewe unapenda moto peke yako, hayo Mungu anakubali. Kitabu cha Mathayo 15:61 inasema hivi: atagawa watu kama mchungaji anagawa mbuzi na kondoo. Kwa mkono yake ya kuume uko mbuzi wenyewe wanajulikana na pembe kwa kichwa. Wana pembe na kutoa kufukiza neno la Mungu, apenda Mungu kufanya kazi yake. Yesu akasema, ninyi mmelaaniwa sababu mlipenda kushiriki na mwenye ameshalaaniwa shetani. Alo malaika Gabrieli kamata watu ile wapeleka nyuma ya shetani na malaika yake. Itakuwa siku ile kilio kubwa sana. Melia leo kwa ajili ya dhambi yako. Lia leo kwa sababu ya maisha yako haiko tembea na Mungu. Kumkono ya kuume ya Yesu atasema, ninyi mlinipenda na mnitii na mliachana dhambi, muende kurithi uzima enye ni Baba yangu alitayarisha kwa ajili yenu. Mambo iko mbili. Uchaguzi wa mbinguni vile kwa mkono yako. Uchaguzi ya moto iko kwa mkono yako. Wewe kwa mwenyewe na decision kuchagua mbinguni, kuchagua moto. Wewe na decision na kuchagua uzima, kuchagua moto. Na uzima mnapokea kwa kweli, lakini kuna woga, kuna shaka ya ubatizo, kuna woga ya shaka ya kukula meza ya Bwana. Wanaishi ndani ya kanisa bila meza ya Bwana. Cho tunasema kila mara kanisa yote ya Sirili wafike hapa wasikie, sababu wenye wanabakia kule wako na waza wako na waza leo wakikufa waende mbinguni. Hapa si msikie vizuri. Hapa si msikie vizuri. Watu wenye wanabakia kule wako na waza wenye wanaenda kushiriki meza ya Bwana, iko chakula yao, si tuko washiriki hapa, siwezi enda kubariana. Kesho watakuwa kusoko hapa na miguu ya wapi? Na moto ya wapi? Kesho watafika kusoko na pembeni ya soko jeko basi mtu kuna chota uzima. Pembeni ya soko ndio hapo iko desa metre wanaita wewe fika sababu ya kupokea neno na kubadilisha wewe jua wako ndani ya hatari. Wanasema hawatafika hapa, watakuwa tu kule kule. Mungu awahurumie. Mtu atepa shika na meza Bwana angefika juu isikia esi iko lazima kwa mtu anaofika kwa Yesu ashike na meza ya Bwana. Angesikia ingemgusa, ingemubadilisha. Sasa wengi za Wakristo ya nchi ya timu ya barabara ya ndizi ya shusa ya kwale wanasema ile iko ushiriki yenu. Hey, eske dhambi kali itafuka mpaka pale wewe kusema meza Bwana iko ya watu fulani fulani. Yesu anasema analeta agizo kwa wote wanapenda fika mbinguni, wana haki ya kufika hivi. Tena watu wengine hata wanabakiwa hapana Roho Mtakatifu. Wapana na sababu hawafahamu bei ya ukombozi, hawafahamu faida ya kushiriki na mwili wa Yesu, damu ya Yesu. Watumishi wa Mungu, muwaelezee watu mwingine, hata wanabakia kushiriki kule kujua kwamba niko ndani ya hatari. Kama hawezi Wafundishe vizuri wapone sasa. Kama hamwezi kuwaelezea faida ya mtu kuamini Yesu na anabatizwa katika maji mengi, anashiriki meza ya Bwana na anapokea Roho Mtakatifu, wasijue mnachunga wafu kwa moto. Mnachunga wafu kwa moto. Amen, amen. Umwe watu wakuwa 10 wanapenda kuendelea na Yesu kuliko watu 500 wanakataa kutii Mungu, kuliko watu 200 wanakataa kutii Mungu. Kotini tunafanya watu iko mengi, lakini siku ya meza ya Bwana hapana fika. Iko tunafanya dini kwa kutokujua Mungu wa neema ingali leo. Kitu gani itazuiza we? Na tuko naona mambo iko yanaendelea haraka haraka kuja kwa Yesu. Na mambo iko yanaendelea haraka haraka, saki ya maiti iko inangoja watu. Jo wewe kuwa ndani ya hali ile. Eske wewe utakufa maiti ya nani? Tena mtu anakufa tena dhambi. Hata maiti yake inadharauliwa kwa macho ya watu leo ile. Tena anaenda kuishi kwa maisha ya mateso kuliko mazalio ya siku ya leo. Amen, amen. Mungu anataka kama uko na mambo kutengeneza, usitoke hapa. Mna wachungaji wenu hapa, uko mingi. Toka nyuma ya kusoma mnatengeneza hapa hapa mara moja, ili tena mwezi wa kesho au unashiriki meza Bwana. Wewe wako na watumishi hapa yote yeye wanawaongoza, mseme Mungu atawasamehe. Na neema ya Mungu ingali kwa leo, hatujui ya kesho. Neema ya Mungu ingali leo, hatujui ya kesho. Kesho iko mkono ya Mungu na kesho iko mkono ya adui. Amen, amen. Mbele ya kubariki meza Bwana, apostle angeombea kwa wale wanapenda kwa kweli kubadilika. Mungu yuko hapa hapa kusamehe wewe, kusamehe wewe yote yote hapa. Na kisha meza Bwana wanapenda ubatizo maji katika maji mengi. Unachogea hapa, tunashuka kwa maji. Maji iko na ngoja wewe, kaburi imechimbiwa na Mungu yuko tayari kwa ajili ya kusika wewe. Amen, amen. Tusimama, tunaombea na kisha tunabariki meza Bwana.
Amen. Nafikiri tunasikia kama tunampenda Yesu tumpende yote yote. Amen. Hapana nusu nusu. Tutasimama sote hivi tuombe, na tunataka tuombe kwa wale ambao wanataka sauti tutatoka kusema kuwa na decision firm katika Kristo. Amen, amen. Ye nataka ye kuwa yote yote kwa Yesu. Wanasimama tunaomba. Kru ndiye Yesu rongake, ndiye ndilula rori. Nake adani rona konze diga. Amen, amen. Ze aro kuna ndusi maninga na ndia Yesu do kru kru lo na ndu aro. Dire kurlinji balo sena kada ya ke ga de changa na junja de kur. Paka na tayari programme goti tende mama ke penge tuno bisero mama da junzi manzina sali. Walijideside wanasema ya kuwa namna Mungu anawafanyia umungu, wanakuwa yote yote kwa Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Sababu Yesu kama uko kwake kwa nusu nusu, baragumu ikilia utaenda wapi? Utaenda mbinguni? Meza ya Bwana sio magumu, siko raha ya watu wa Mungu. Wewe nakumbuka kifo na kufufuka ya Kristo, mabaya iko wapi? Amen, amen. Haleluya. Sawa na watu hao wawili, kama kuna mtu mwingine anajiangaje vile mpya yote yote kwa Yesu na yako vile tayari kwa ubatizo sawa na wao, anakuja huku mbele, tunaomba vile kwa pamoja. Ni beri nari kuili iba mama pori e Yesu zalo dondirundi kru Yesu don. Gotindei ku Yesu do kru nari bai re ubatizo ma mba madakudo tayari na iga nari bai ni kefulutiro asi iga ndiroti manzinzi Mungu ni tsokoko manako njanga manira pe manira nira rana. Amen, amen. Haleluya. Munaona mama huyu alikuwa anagonjwa siku mingi, anasema hivi, anaweza kuacha kila kitu kwa ajili ya Yesu. Iliko mara alifika tena ugonjwa. Mwenyewe sifika na yeye ndugu yake kama yuko wapi? Petit frère yake pale, mimi nadhani kama ndugu yake sijui kama yeye anaweza kuwa hapa. Onyesha mikono mzuri. Huyo ndio mwenyewe alimfikisha na declaration yao iko fair. Tunaomba. Kwa sababu unapofika kwa Yesu hauoneka nyuma. Na mtumishi anasema kitu moja kwa viongozi ambao wanaongoza, unapoongoza mtu, unapoongoza watu hata wakikuwa 10, kwa jua wanajua wanajua Yesu namna gani? Kwa kweli, hapana nusu nusu, maana italeta ya kuwa unachunga wa nani? Tulishasikia deja. Tunaomba Mungu awasaidie. Na wakati tunaomba, wamama wenyewe wanasimama hapa, mnanyosha mikono, funga macho yako. Abini yonso nimani runa Mungu nitsotokoko. Amen, amen. Fupa mama kana di mama pona ko ndelo kanisa na ba viongozi makwe nyibinyi. Dizandu lonzabani rojati ndisi iga aoro Yesu ira ndiku Yesu gundi guro ndiku Yesu do kwe tenga bona dizandu lonzabani. Yesu rofore na goti Yesu gundi te fosa do de na gajoro ndikuni ya onjo di daenda. Do arojo di daenda. Ndani nyenga inga ina kitulo. Haleluya. Tunaomba. Funga macho na tunaomba. Useme Mungu akusaidia. Sema asante Baba. Ninakupenda. Neema yako ni kubwa. Roho yangu ni yote kwako. Kutoka wa sasa unisamehe kwa ujinga yote. Ninakupenda tena. Ninakupenda tena. Na dhambi haziwezi kunishinda. Kutoka wa leo dhambi hazitanishinda kwa jina la Yesu. Roho yangu ni kwa Bwana, siku zangu ni kwa Bwana, maisha yangu ni kwa Bwana, kesho yangu ni kwa mkono yake, kesho kutwa yangu ni kwa mkono yake. Yeye tu ni rafiki ya karibu ya maisha yangu. Najileta yote tena, yote yote kwa yeye. Asante Yesu kupokea roho yangu kutoka wa leo. Ninajua sitajiacha nyuma nyuma, ninakuwa yote kwa Yesu, nitatii yote kwa Yesu, nitaheshimu sauti yako. Asante Baba, asante Baba kunipenda, kulinda uzima wangu, kusamehe dhambi zangu. Umenihurumia, nilikupokea na ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninajua hivi, ninazaliwa na Bwana, nina haki ya kuishi mapenzi yake, nina haki ya kuishi mapenzi yake. Shetani, mapepo hawawezi kuweza maisha yao kwa jina la Yesu. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wenye wako hapa mnanifuata. Sema asante Baba, ninajua hivi kutoka wa leo nimezaliwa kwa Yesu, sitarudi nyuma. Ninashukuru kwa sababu umetosha jina langu kutoka kitabu cha mauti, umeingiza jina langu ndani ya kitabu cha uzima. Ninabaki kwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, saidia watu hawa ambao wako tayari kutoka leo, wengine waliamua juzi, watakuwa yote kwako kwa ubatizo ya maji mengi, kwa kuishi na wewe, ili kifo ikifika katika kesho kutwa waende mbinguni, kwa sababu wamekukubali, maana wewe ndiwe
Njia, kweli na uzima. Mtu hatafika kwa Baba asipoingia ndani mwako.
Wezesha wote, adui hauwezi kuwazuiza tena, wanasonga mbele hadi waone Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen.